Tunayazungumza, tunawaita mashabiki wa Yanga waje uwanjani, wajue kwamba mashabiki wa Yanga ndio mashabiki bora. Na tunapokwenda uwanjani tunasisitiza sana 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 na tunaomba amani, utulivu, tawale. Matokeo ya mpira, mpira tumeupenda, una matokeo ya kuumiza, lakini yasitupelekee tukafanya uvunjifu wa amani uwanjani. Kwa hiyo let's be positive kwa matokeo yote tutakayoyapata uwanjani. Sisi tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya kupata ushindi. Kwa hiyo mashabiki wa mpira wa pande zote mbili, hatuna sababu ya kusukumana, hatuna sababu ya kusuguana, tutaniane kama utani, lakini mwisho wa siku amani, upendo vitawale katika kutuongoza tunapoingia viwanjani, tunaposhangilia, tunapotoka viwanjani kurudi majumbani. At the end of the day, mpira ni sehemu ya burudani, ni furaha, hatutaki kwenda kuumizana. Mimi niwashukuru sana. Labda kama kuna maswali au kuna swali katika kitu ambacho tumekiacha.
Kabla hujamaliza, nilikuwa nataka niwape kina amani, lakini kwa hisani mliotufanyia hususan kwenye wiki hii, kazi mlioifanya kupromote game, tusiitoe kwenye akaunti zetu kwanza sisi. Nataka iwe kwenu wote, isiwe exclusive kwetu. Mgeni rasmi kwenye mchezo wa Jumamosi ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Tungeweza kuweka kwenye akaunti zetu, lakini kuna vitu lazima unakataa. Yani naona baadaye mkiona mtoto, yani hawa Yanga sisi kote hata exclusive ya mgeni rasmi ametunyima. Sawa eh? Mheshimiwa Bashungwa aliyekuwa waziri wa michezo ambaye anaongoza, kwangu mimi ndio wizara ngumu zaidi. Maana wizara ile elimu imo mule, afya imo mule, barabara imo mule, halmashauri zimo mule, wakuu wa mikoa wamo mule, wakuu wa wilaya wako mule. Ile ni dude kubwa. Ukisikia TAMISEMI ni dude, ni dude hasa.